Serikali ya Tanzania imepiga marufuku rasmi aina 15 za biashara kwa raia wa kigeni. Lakini je, hii ni hatua ya kulinda wazawa au inalenga kuzuia wafanyabiashara kutoka kwa jirani yao Kenya? Taarifa ya serikali haikutaja nchi yoyote, lakini Wakenya wamechukulia hatua hii kama msumari kwa maelfu ya raia wao wanaofanya biashara ndogo ndogo nchini Tanzania. Maoni kutoka kwa raia wa Kenya yanasema hii inawalenga Wakenya moja kwa moja. Je, ni kwa nini serikali ya Tanzania imekuja na uamuzi huu? Mwaka jana wafanyabiashara wa Kariakoo waligoma, walilalamikia kodi kubwa na ongezeko la wafanyabiashara wa kigeni waliovamia sekta ya rejareja na biashara za mtaani. Wageni wanadaiwa kuendesha biashara kama familia bila kutoa ajira kwa wazawa na kuuza kwa bei kandamizi ambayo inaleta ushindani usio wa haki. Je, biashara gani ambazo raia wa kigeni hawapaswi kuzifanya? Biashara za rejareja, saluni, wakala wa fedha hadi uchimbaji mdogo wa madini, zote hizi sasa ni marufuku kwa wageni. Je, nini maoni yako katika hili? Niandikie hapo chini.